Je, ulishawahi kujiuliza mwanaume anayeoa mwanamke mwenye tabia hizi tano ukajiuliza kwamba amekurupuka au amerogwa kutokana na tabia ambazo mwanamke huyu atakuwa nazo? Ni muhimu sana kujua kwamba kila mwanamke ni mwanamke kwa sababu ana kitumbua na matiti na pia anafaa kuolewa, lakini sio kila mwanamke mwenye tabia fulani anafaa kuolewa. Kwa hiyo kuna tabia ambazo mwanamke akiwa nazo, kuna watu huwa tunajiuliza kwamba je, huyu mwanaume amerogwa au amekurupuka kumchukua huyu mwanamke kutokana na tabia ambazo anazo. Kwa maana kuna tabia ambazo mwanamke akiwa nazo hafai kabisa kuingia kwenye ndoa na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo lazima hili jambo mtu aweze kujiuliza pale unapoona mwanaume anaoa mwanamke ambaye ana hizi tabia, kwa sababu ni tabia ambazo zinadhihirisha kwamba huyu mwanamke hafai kuolewa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo kama ulishawahi kujiuliza, basi wewe ni mwanaume ambaye unajitambua na unajua kwamba kuna wanawake wanafaa kuolewa na kuna wanawake ambao hawafai kuolewa. Kama mwanamke ana tabia ya kutongoza wanaume kwa sababu ya tamaa zake binafsi na haijalishi yupo katika mahusiano, hii ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba mwanaume ambaye anakuja kumwoa mwanamke wa aina hii ni kwamba ni jambo ambalo unatakiwa kujiuliza kwamba huyu mwanaume anajitambua, amerogwa au amekurupuka, kwa maana ni tabia ambayo mwanamke hawezi kuiacha. Yaani achana na dhana ya kwamba kuna mtu alikuwa na hii tabia akaacha. Hizo ni mambo fulani ambayo ni ya kusadikika. Hapa yani unatakiwa uishi katika maisha halisi, usiishi katika dhana ambayo ni ya kusadikika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke ana hii tabia ya kutongoza wanaume kwa sababu ya tamaa zake binafsi, haijalishi yupo katika mahusiano, ni tabia ambayo unatakiwa kujiuliza kwamba huyu mwanaume anayemuoa amekurupuka, amerogwa au hajielewi. Kwa maana ni tabia ambayo unaona kabisa kwamba huyu mwanamke hafai kuingia katika ndoa. Na pia tabia nyingine ni tabia ambayo mwanamke ajali utu wake, yaani yuko tayari kutoa uchi wake kwa ajili ya kupata jambo fulani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo mwanamke akiwa nayo lazima uweze kujiuliza kwamba huyu mwanaume anaenda kumwoa amerogwa au amekurupuka. Na pia tabia nyingine ni tabia ya mwanamke kuvaa nguo za utupu na kujiposti mitandaoni kwa ajili ya kuonesha maungo yake. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo mwanamke akiwa nayo, mwanaume yote anayemuoa unatakiwa kujiuliza kwamba huyu jamaa amerogwa, amekurupuka au hajielewi, kwa sababu ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni mwanamke ambaye hajielewi wala hajitambui na hafai kuingia katika ndoa na mwanaume yote ambaye anajitambua. Na pia kauli nyingine, tabia nyingine ni tabia ya mwanamke kuwa na tamaa ya pesa. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo mwanamke akiwa nayo ni tabia ambayo mwanaume akimoa lazima uweze kujiuliza kwamba huyu mwanaume amekurupuka, anajielewa au amerogwa. Na pia tabia nyingine ni tabia ya mwanamke kutamani kupata mali za wanaume. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo mwanamke akiwa nayo, mwanaume anapomuoa mwanamke wa aina hii lazima uweze kushtuka, huyu mwanaume amekurupuka au amerogwa. Kwa hizo ndizo tabia ambazo ni jambo la kawaida kujiuliza, kwa maana mwanaume yeyote anayejitambua anajua tabia ambazo mwanamke akiwa nazo, hizi ni tabia ambazo zinaweza kuwa zinafaa kuolewa, kumuoa huyo mwanamke. Kuna tabia ambazo mwanamke akiwa nazo unaona kabisa kwamba huyu mwanamke hafai kuolewa na mwanaume yeyote. Kwa hiyo inapotokea mwanaume kutaka kumuoa, lazima uweze kujiuliza kwamba huyu jamaa amerogwa, hajitambui au hajui historia ya huyu mwanamke au hajui tabia za huyu mwanamke. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha pamoja na kila.